Habari za wakati huu mtazamaji wa Global TV, na hii ni Global Sport, mahala pekee unapopata habari zote za kimichezo zinazojiri kitaifa na hata kimataifa. Uongozi wa klabu ya Yanga kupitia ukurasa wake wa Instagram umetoa taarifa. Uongozi wa klabu ya Yanga umesikitishwa na kitendo kisicho cha kiungwana na kimichezo kilichofanywa na mchezaji wake Metacha Mnata kwa mashabiki wetu baada ya mchezo dhidi ya Ruvu Shooting uliofanyika leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa kumalizika. Kwa kitendo alichoonyesha mchezaji, uongozi wa Yanga unamsimamisha mchezaji Metacha Mnata kuanzia sasa hadi suala lake litakapofikishwa mbele ya kamati ya nidhamu na kujadiliwa kwa mujibu wa kanuni na taratibu za klabu. Uongozi unaomba radhi kwa wanachama, wapenzi, mashabiki na wadau wote wa kimichezo kwa ujumla kwa kitendo hicho. Uongozi utachukua hatua ya kumpeleka kwenye kamati ya nidhamu ya klabu kwa hatua zaidi. Aidha, uongozi unaomba wanachama, wapenzi na mashabiki na wadau wote wa soka kuwa watulivu katika kipindi hiki ambacho uongozi unalifanyia kazi swala hilo kwa mujibu wa taratibu za klabu. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano ndani ya Yanga tarehe 17 mwezi wa 6 mwaka 2021. Kwa habari nyingine za kimichezo endelea kufuatilia Global TV, Instagram na Facebook Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Naitwa Irene Kilango, nikutakie wakati mwema.
Smart Gin ni jini yenye kiwango cha pombe asilimia 37.5, inapatikana katika ujazo wa aina tatu: mils 200, mils 250 na mililita 750. Bei zake pia ni nafuu sana. Smart Gin inapatikana katika maduka ya jumla ya vileo, vioski na baa zote Tanzania. Pata yako leo. Hairuhusiwi kutumiwa na wenye umri chini ya miaka 18. Tafadhali kunywa kistaarabu.